Wewe.
Hivi unifuate mimi kwangu kweli?
Sawa, kwa hiyo unataka nifanyaje? Mimi nimeuliza watu ndio maana nimepewa maelekezo, nimekufuata, nimekuja mpaka hapa.
Sasa umekuja kufuata nini?
Sawa, nisikilize basi nielewe. Mimi nimekuja hapa ninakufuata wewe.
Hivi wewe unajua una matatizo, unanitafutia shida, si ndio?
Na matatizo gani sasa? Kwa hiyo mimi kosa langu kuja hapa sio?
Ah, umefuata nini?
Mke wangu vipi? Bosi wako rudi ndani.
Nenda.
Vipi, nani ambaye alikuwa akikuweka muda wote?
Mtu ataka nilikuwa naongea naye.
Si mwambie rudi ndani sasa, ingie ndani.
Nishamalizana naye.
Sema sana.
Mm.
Ah, twende ndani basi mke wangu.
Don't touch us on the beat.
Najaribu kuzuia chozi lisitoke, ila ndo linadondoka. Haya maumivu.
Unajua nini mume wangu? Mimi ile hela ndo nishachukua, nataka nikachukue mzigo.
Hela umechukua wapi?
Hela nimechukua wapi?
Mm.
Kwani mimi nilikwambia, si nikwambia nakukopa hela ili nifanye biashara?
Kwa hata kuna ambao umeenda kukopa, si ndio?
Sasa wewe, haya maisha ambayo tunayoishi nataka mimi nikusikizie kila siku umekaa hapa nyumbani. Mimi naenda kuchukua hela ili nifanye biashara ili labda kidogo toka na afueni na maisha. Wewe unataka uniambie mimi usichukue hela. Mimi ndo nishachukua, naenda kuchukua mzigo ili nitembeze.
Kwa hiyo maelekezo yangu mimi nilokupa, una mimi sifai, umechukua maamuzi yako wewe, umeenda kukopa. Haya. Una hela ya kurudisha mkopo wewe? Kwa kazi ipi?
Kazi ipi? Si nimekwambia hela na kuchukua biashara na nauza.
Sasa kwenye marejesho usinihusishe.
Haina shida. Mimi sitokushirikisha na chochote.
Utalipa mwenyewe.
Nitalipa ndio. Nitalipa mwenyewe. Wewe kaa hivyo hivyo. Wewe si umekaa hapo, wewe ndio wewe kaa hivyo hivyo. Mimi ndio nishachukua hela, nitachukua mzigo, nitafanya biashara, nitarudisha mwenyewe, wewe wala usihusike na chochote. Kaa hivyo hivyo.
Ah, sawa. Tuachane na hayo. Yamepita. Shilingi ngapi umechukua umesema?
100,000.
Nipe 20,000 katika 100,000 utanidai.
20,000 tena.
Mm.
Yaani sio 20,000 tu. Buku sikupi.
Kwa nini?
Wewe hutaki nikuhusishe na chochote. Yaani sikupi hata buku, sikupi. Mimi siwezi kukupa hela wewe, nikupe hela ya nini?
Yaani mimi nina shida. Mimi nina shida, hutaki kunipa hata shida hata nini.
Mimi nishapanga ratiba, yaani nikachukue mzigo nitembeze, hela yote ishaisha. Sasa nikupe mimi hela ya kitu gani?
Basi nipe shilingi 10,000.
Mimi sina hela, mbona unielewi? Sina hela. Eh!
Hela sio, lakini bado tupishane makelele kisa ya nani? Hela sio.
Yaani wewe mwanaume unapenda hela wewe, kufanya kazi hutaki, wewe ukaanza kupenda hela tu. Sina hela ya kukupa. Mkaka naye sijui anasemaje? Halo. Msiba tena?
Vipi?
Kaka anipigia simu, bibi amefariki.
Bibi upi sasa?
Mzaa mama.
Kwa hiyo
Yaani kila siku majanga hayaishi. Mama malimaliza hili tunaingia hili. Nimeenda kuchukua hela tu leo nifanye biashara huku tena msiba jamani. Eh.
poleni sana. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Yule
Kujiandaa tuna kuondoka, nifanyaje sasa hapa?
unaondoka leo? Acha masiala wewe. Wewe vipi wewe?
Hata kama asubuhi, hata kama sana inabidi nijiandae niondoke, msiba ndio ushatokea, nataka nikae hapa nafanya nini lakini?
Basi nifanye basi shilingi 20,000 na shida nao kweli, nisaidie 20,000.
20,000 hela iko wapi? Naambia huko kuna taarifa ya msiba, nipe 20,000. Hivyo mwanaume una akili kweli wewe? Hivyo mwanaume una akili kweli wewe? Nimepigiwa simu ya msiba, nipe 10,000. Hivyo mwanaume una akili kweli wewe? Usinitibue mimi sasa hivi.
Hata mke wangu nyumbani sielewani mimi na yeye, eti kisa pesa, eti kisa mawe, huku mtani Pesa, eti kisa sina.
Mvipi ndugu yangu?
Fresh ndugu yangu.
Mambo yanasemaje?
Fresh kabisa.
Bana, nimetokea ofisini kwenu pale, lakini nimeona ofisi ipo haina kitu kabisa. Sasa kama ninavyokuona hivi, nilitaka niwe kabisa kile kiasi chako bana. Maana unajua wiki mbili nzima zile.
Hamna ndugu yangu.
Eh.
Unajua nini kaka?
Eh.
Yaani ondoa shaka kabisa.
Eh.
Yaani ondoa shaka. Kuhusiana na iko kiasi cha pesa, mbona mke wako amesharekebisha kila kitu.
Eh.
Yaani inamaanisha kalipa pesa zote. Ondoa shaka kabisa ndugu yangu.
Ah, yaani bado sijakupata. Yaani mgongo shalipa pesa zote zile.
Alileta ofisini ndugu yangu. Pesa zote alileta ofisini.
Eh? Ah.
Basi nikuache maana nilikuwa nawahi pia hapo ofisini.
Eh. Ah. Ah. Sawa basi sawa.
Sawa ndugu yangu.
Ah.
Uwe na mchana mwema.
Ah.
Ninakimbia madeni ninayodaiwa, umasikini unanitawala, hata sijui lini nitatoboa.
On the beat.
Hata mke wangu nyumbani sielewani mimi na yeye, eti kisa pesa, eti kisa mawe, huku mtani madeni yananiandama mie, eti kisa sina pesa, eti kisa sina.
Bwana mimi naishi hapa.
Kwa unaishi hapa?
Na haraka nyingi nataka nitoke hapa sasa hivi. Kwa hiyo wasalimie tu kwenu.
Ah, sawa.
Wanazika lini? Si ndio leo?
Ndio leo ninawahi hapa bwana, niende haraka.
Ah. Basi wasalimie. Lakini kitu kimoja sasa, ukirudi unarudi kesho, si ndio?
Ah, poa, haina shida. Ah, mimi sijui, najua kwenda kurudi sijui nitarudi.
Ah,
Sasa nimeenda leo tu, kesho nirudi.
ukirudi usisahau miogo.
Umeanza njia zako. Unakata kutafuta hela eti beba miogo, sibebi miogo. Hapa unatafuta beba ja miogo, katafuta tu hela. Mimi sibebi miogo.
Basi wasalimie huko. Mjomba, shangazi wote.
Makosa yangu, makosa yangu, makosa yangu.
Asante mpenzi, nimeenjoy ulichonifanyia, nimependa.
Kweli. Asante na mimi kwa sababu sikutarajia kwa vitu ambavyo utakavyonifanyia. Yaani kiukweli na mimi nimeenjoy yani.
Aya, na imani utaenjoy zaidi.
Kweli. Unaona mapenzi. Sema nini unajua? Wewe mzuri sana. Alafu mtamu sana. Unajua? Yaani nawishi usingefanya kitu ambacho kitaniumiza. Unajua? Najua uko na mtu wako.
Mume wangu, usiongee basi. Yes baby.
Hello. Baby mambo.
Poa.
Vipi, unarudi saa ngapi mke wangu? Lakini nimekumisi mpaka sasa bado hujarudi. Saa 11? Afanya uwai mke wangu. Yaani hapa nina upwiru. Nimekumisi sana baby.
Nimekumisi pia mume wangu.
Ya, fanya uwai mke wangu. Nataka leo kufanyia masaji moja kali sana. Sawa baby? Ah, fanya urudi basi. Mimi niko nyumbani hapa sijatoka. Niko naangalia angalia kidogo hapa mpira. Sijui leo kuna mpira Taifa Stars wanacheza leo. Nipo hapa nyumbani. Okay baby, miss you.
Sawa basi nakuja chap.
Okay, mwah. Bye bye.
Sasa hapa mimi itabidi niondoke. Mume wangu kasharudi nyumbani.
Kwa hiyo ndo yeye aliyopiga simu, sio?
Ndio.
Kwa hiyo ndo kuniambia sasa hizi unataka kuondoka.
Eh, itabidi niwahi maana amerudi muda anasema. Nitakutafuta sawa?
Sema sawa. Nimeenjoy kiufupi. Na nimependa kwa vitu ambavyo ulivyonifanyia kiukweli.
Wewe usijali, nitakupigia siku nyingine tutaonana tena.
Kwa hiyo ndo natoka sasa hivi.
Mm.
Ah, sawa.
Nitakutafuta sawa?
Sema sikia. Kisu basi. Kisu.
Bye.
Poa poa.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Fresh. Kuna swali kidogo nataka nikuulize. Nimekutana na Ansi pale. Ameniambia kwamba zile pesa tayari zote ushazilipa wewe. Sasa hili jambo mimi limenigia wasiwasi sana. Na nikiangalia zile pesa ni nyingi. Unaona? Na mimi ninavyokujua wewe mke wangu una kazi yoyote. Na mimi kazi yangu nyingi genge ile pale ile. Sasa naomba uniambie zile pesa umezitolea wapi?
Nilikuwa nacheza mchezo hapo. Kwa hiyo nimeenda, alipokuja kwa ukali nimeenda kuchukua, nimempa hela yake.
Bado hujaniaminisha hata kidogo, yani bado. Mchezo gani ambao wewe utaweza kukupa pesa kama zile?
Sasa mume wangu sichoamini kitu gani? Mimi mwenzako nilikuwa tunacheza mchezo vikoba. Amekuja kwa ukali, mimi nimelipa. Nimempa hela yake.
Sio kweli. Bado hujaniaminisha kabisa. Bado kabisa. Mke wangu mimi ninavyokuja wewe una kazi yoyote. Na zile pesa nimekupa mimi na wewe. Eh? Wapi imetokea hiyo pesa? Niambie basi.
Kwa sasa mume wangu wewe uniamini. Yaani kwamba mimi nimeenda kutoa pesa sehemu nyingine wapi unavyoona wewe?
Sio kweli kabisa. Sasa yani siamini kabisa, bado hujaniaminisha. Hela ni nyingi.
Nisikize mume wangu nikwambie. Hela mimi nimepeleka kwenu. Nimeenda kuchukua kwenye mchezo, nimempa hela yake. Wewe niamini mimi. Siwezi kufanya hicho unachofikiria hata siku moja. Nakupenda sana. Au unipende?
Kwa zote tayari nini zimeisha?
Eh, nishamalizia. Usinifikirie vibaya sana mume wangu. Nakupenda sana.
Basi sawa, sema sio mbaya, mzigo ulikuwa mkubwa ule.
Nimekwambia nimekusanya kusanya nimelipa hela yake ili asisumbue tena tena.
Sawa basi, hamna shida.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Makosa yangu, makosa yangu, makosa yangu,
Purchase your tracks.
Vipi? Eh?
Poa.
Mbona kaa na kuhangaikia kila siku na kubembeleza, utafikiri naomba kazi? Eh? Shida nini?
Kwani unajua kama mimi mwanafunzi au?
Ah, mwanafunzi kitu gani? Kusoma utasoma wewe bwana. Eh? Achana na masuala ya mwanafunzi bwana. Wewe sikia nikwambie, mimi naelewa kazi hiyo. Alafu wewe ni mtu mzima. Wewe una miaka mingapi kwani?
15.
15? Ah, 15 mbona mkubwa wewe? Wakati mtoto anavunja ungo wa kike miaka 14, 13 hadi 12 siku hizi. Siku hizi teknolojia imekuwa hadi miaka 10 mtoto ashavunja ungo. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Wewe sikia nikwambie, wewe baadaye tokea maeneo yangu basi.
Mimi mwanafunzi nasoma.
Wewe mbona unielewi? Kwani chips shilingi ngapi?
Chips. Na chips ya 3,000.
3,000. Sasa chukua hii hapa shilingi 5,000, sawa? Hii hapa. Ficha kabisa asione mtu. Ule ushibe, sawa? Alafu baadaye utokee kwangu.
Mida saa ngapi?
Saa moja moja hivi ikagiza giza ili wasikuone watu, au unasemaje? Fanya hivyo bwana. Usiache bwana. Mimi najua simu hauna, au sio?
Eh.
Uje basi. Haya, bye. Sasa leo na kikanda hiki. Na kikanda. He, maji mma.
makosa